Inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Maneno mazito sana haya. Unapokuwa tunayasoma Yohana 4:21 na 24, tujaribu kujitafakari. Labda kwa kukazia tu ni kwamba saa yaje ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala Yerusalemu, kama ilivyokuwa desturi ya huko nyuma tunaona katika hema ya kukutania, katika mlima Sinai au katika hema ya kukutania. Anasema hapana, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini zaidi Yesu anatuambia kwamba Mungu anawatafuta watu kama, tunaposema Mungu anawatafuta ina maana sio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio, ni maneno ya nani haya? Ni maneno ya nani? Ni maneno ya Yesu ambaye ni Mungu. Hebu sema ni maneno ya Yesu ambaye ni Mungu. Anasema Baba anawatafuta watu kama hao. Ni wachache, hawaonekani mpaka wanaanza kutafutwa. Akitazama, akikuangalia, anaona bado umwabudu katika roho na kweli, bado mizani mingi, bado hujamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Bado akikutazama, bado. Kwa leo jitahidi basi kwa leo, siku ya leo, mwambie Yesu, mwambie Roho Mtakatifu, natamani niongeze viwango vyangu vya kuabudu, ni kuabudu katika roho, kwa sababu kama kuabudu katika roho, wewe bado hujaabudu. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, kama bado kuabudu katika roho, bado kuabudu. Na Yesu anaposema anawatafuta, maanake akitazama huko anaona ni watu wanaabudu kimwili. Ni kweli wanaonekana wanaabudu, lakini kiukweli wanaabudu kimwili. Akizunguka huko mpaka anawatafuta, yaani mpaka anaona Mungu tunampa kazi ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akitazama hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuandae mioyo yetu kuhakikisha kwamba tunampa Mungu heshima anayostahili, tunamwabudu yeye katika roho na kweli. Katika Wakorintho wa kwanza 3:10 tumeshalisoma hilo, tumeshalisoma kwa sababu ya muda tusirudie. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Paulo huyu akiwa amejaa Roho Mtakatifu anawaambia hawa Wakorintho, hamjui. Sasa anawashangaa, hamjui. Kama baba anaweza akatuambia leo hii, anatuambia leo hii, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho wa Mungu. Na maana wale wanafika kiwango cha kutojitambua kama wao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu tusimzimishe, tuangalie upatikanaji wa uwepo wa Mungu. Mungu alikuwa anapatikanaje katika Agano la Kale na ile Agano Jipya? Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale watu wa kawaida hawakuweza kuingia moja kwa moja, hawakupata nafasi hiyo. Mtu ambaye hakuwa kuhani hakuweza kupata nafasi ya moja kwa moja katika uwepo wa Mungu. Ilikuwa ni kupitia kuhani mkuu, napo sio kila siku, ni mara moja. Kwa nini? Kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mara moja kwa mwaka. Tuone katika Mambo ya Walawi 16 mstari wa pili. Mambo ya Walawi, Walawi 16 mstari wa pili. Walawi 16 mstari wa pili. Roho Mtakatifu kuna mahali anataka tufike, tusipofika tutakuwa na lawama mbele zake baada ya hapa.
Haleluya.
Amen.
Walawi sura ya 16 mstari wa 2. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako Kwamba usiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, usije ukafa. Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema.
Kwa hiyo tunaona hapa namna kwa maana mimi nitaonekana katika wingu juu ya kiti cha rehema. Kwa hiyo tunaona huyu alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka, mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo uwepo wa Mungu wakati huo kulikuwa na hofu na utukufu mzito, si wa karibu na si kila mtu. Tunaona namna ambavyo tunapata neema ya ajabu sisi Mungu anakaa ndani yetu. Lakini katika Agano Jipya tunaona kupitia kwa Yesu Kristo kila mtu anaweza kumfikia uwepo wa Mungu moja kwa moja. Waibrania 10 mstari wa 19 na 20. Waibrania 10 ule mstari wa 19 na 22. Hebu tuone namna ni kwa jinsi gani Yesu katika agano hili kila mmoja anaweza akamsogelea Yesu moja kwa moja, kwamba lile wingu lilikuwa limewekwa au ukuta umeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania sura ya 10 na mstari wa 19 mpaka 22. Waibrania 10 mstari wa 19 na 22. Bwana Yesu asifiwe.
Waebrania 10 mstari wa 29,
Mstari wa 19 na 22.
19 na 22. Inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. 21. Na kuwa na ukuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya.